Kutoka Manungu Complex Morogoro katika mchezo wa NBC Premier League dhidi ya Mtibwa Sugar ambaye atakuwa nyumbani akimkaribisha Dar es Salaam Yanga Africa. Niko na shabiki hapa wa Yanga ambaye sijui ametoka wapi, yeye mwenyewe atasema ametoka wapi. Mzee, inakuwaje?
Safi safi.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Umetoka wapi mzee mpaka Manungu Complex?
Nimetoka Morogoro Dumila.
Dumila mpaka Manungu.
Yeah.
Bana, unazungumzaje mchezo wa leo?
Mchezo utakuwa mzuri, utakuwa mtamu, japo changamoto zitakuwepo ndogo ndogo ila tutazikabili.
Na tumezoea uwanja wa Manungu sometimes pia mvua ikinyesha huwa maji yanajaa. Unadhani leo hamtakwamisha na uwanja ukiwa mbovu?
Yeah, hiyo ni kweli ilipo, mvua ikinyesha changamoto inakuwepo mpira wa ila tuta balance kutokana na uwanja tulivyojua. Mpira ukinyesha inakuwa na changamoto ila tutacheza jinsi kutokana na uwanja jinsi ulivyo.
Simba sasa hivi wameamka, wanawafukuzieni wako nyuma yenu. Unadhani Simba kwa moto ule hawataweza kuwafikieni?
Hawawezi kutufikia, hawawezi kutufikia na changamoto hawawezi kutufikia.
Ndio.
Yeah.
Mchezaji gani wa Yanga leo unadhani anaweza akafunga goli?
Leo ni Dickson Job kama kawaida.
Dickson Job.
Yeah.
Bana, fullback Dickson Job.
Yeah.
Anaweza akafunga goli.
Anafunga.
Na ubingwa msimu huu lazima mchukue.
Kwa sababu uwanja anaujua vizuri, anafunga.
Kwa sababu ya uwanja. Kumbe hata Kibwana Shomari leo anaweza akafunga.
Anaujua vizuri. Akafunga kwa sababu uwanja anaujua vizuri.
Bwana.
Yeah.
Okay, neno la mwisho kwa mashabiki wa Yanga ambao wanakutazama sasa hivi.
Mimi mashabiki wa Yanga nawatakia wakae vizuri, kama waliokuwa jirani wasogee, waje kuangalia mtanange mzuri, kwa sababu mtanange utakuwa ni mzuri.
Bana, ndugu yangu asante sana. Bana, mtazamaji wa Vido TV, mimi naitwa Mtema na naripoti kutoka Manungu Complex Morogoro katika mchezo ambao utawakutanisha Mtibwa Sugar dhidi ya Dar es Salaam Yanga Africa. Usisahau kusubscribe, like, share and comment Vido TV Tanzania. Thank you so much.